Privaldinho ameweza kumjibu ama kukijibu kile ambacho aliweza kukizungumza Jemedari Saidi bwana kwamba sababu kubwa ya Young Africans kuweza kufungwa na Monastir ni vimo vya wachezaji wa Young Africans, ndicho kitu kikubwa ambacho kilisababisha pengine Young Africans ikiweza kupoteza dhidi ya kikosi hichi cha Monastir, na waliweza kufungwa kutokana na mipira set pieces, kitu ambacho kilisababishwa na ufupi. Jemedari aliweza kuandika Yanga wamefungwa bao mbili za set pieces ambazo wameathiriwa zaidi na vimo vyao Monastir warefu kulinganisha na Yanga. Angalia bao la pili, mabeki ungetegemewa Mkabe Traore ndio wanalaumu, wengine wangekaba. Privaldinho aliweza kukijibu hichi kwa kuweza kuposti goli tano tano ambazo walizichezea wekundu wa Msimbazi Simba msimu ya nyuma nafikiri kwenye Champions League, na akiweza kuandika kuweza kukijibu sasa hichi cha Jemedari, akaandika Yanga ikifungwa tu inaibuka mijadala mingi mno. Jana wamefungwa bao la kichwa, hakukuwa na hii hoja ya ufupi, na sio mara moja wamekuwa wakifungwa hao magoli. Tumefungwa sisi, mjadala umezuka ghafla, mjadala wa ufupi umeanza tena, sio kwenye 1v1 ila kwenye set pieces. Zile kosa kosa zao za jana, ingekuwa ni mchezaji wa Yanga amefanya hayo makosa leo angemuua kwa makala mitandaoni. Set pieces duniani kote ni mtihani mgumu sana, hata uwe na wachezaji warefu vipi unaweza kuadhibiwa vile vile. Ni timing na proper marking tu. Ukiwahi imekula kwako, na ndiyo ladha ya football, ndio maana football ni mchezo pendwa. Kwenye eneo la ubora leo tume contain game properly kwa kiasi kikubwa, tumepigwa ambush ya set pieces, na hiyo ndiyo football. Lazima ukubali kuwa mpinzani amejiandaa vyema na ametumia fursa. Messi aliwahi kufunga bao mbele ya Vidic na Rio Ferdinand. Yanga tumecheza na klabu African na walicheza mingi ya juu, tukafanikiwa kudhibiti. All in all, tumepewa assessment sahihi na naamini benchi la ufundi litafanya kazi nguvu zetu zote, na sasa wananchi tunaziweka kwa Mkapa. Yes, akiweza kumjibu Jemedari Saidi. Huyu ni Privaldinho bana, akiweza kumjibu Jemedari Saidi kwamba ufupi sio kitu, mabeki wote duniani kote ama ukuta wote duniani kote unatikiswa tu. Hata Messi alifunga bao la kichwa tena mbele ya Vidic pamoja na Rio Ferdinand. Tunafahamu mabeki hao namna gani ambavyo walikuwa warefu na ni warefu kwelikweli mpaka hivi sasa, japokuwa wamestaafu soka na mambo kama hayo. Hii ilikuwa ni mwaka 2019 Privaldinho, I mean mwaka 2009 Privaldinho ametukumbusha hapo kwenye fainali ya Champions League bana, fainali ambayo Lionel Messi miongoni mwa magoli ambayo ni golden goals tunasema ambazo aliweza kuzifunga. Hata Messi mwenyewe anakiri wazi kwamba hili ni miongoni mwa goli zuri sana ambalo aliwahi kulifunga, na ule usiku ni usiku ambao hata usahau, Lionel Messi anasema kwenye miongoni mwa interview alizowahi kuzifanya. Lakini back to the point, ndo hivyo, Young Africans imepoteza na Jemedari anasema ni kwa sababu ya ufupi. Vipi kwa upande wako, nini ambacho kimesababisha Young Africans na Simba Sports Club kuweza kupoteza kirahisi sana?